Anasema hapa katika mji wetu wa Ujiji, Mashia na Waislamu wengine wanashirikiana katika mambo mbalimbali, mfano kusoma maulidi, misiba, harusi na mengine mengi. Pia wana mashule yao ya sekondari, na Waislamu wanaojinasibisha na Ahlus Sunna wamepeleka watoto wao kusoma huko. Je, kuna nasaha gani juu ya huu ushirikiano na kuwapeleka watoto kusoma kwao? Nasaha zangu hazitakwenda mbali na haya yote niliyozungumza. Ikiwa umenisikiliza kwa makini juu ya hatari na ubaya wa watu hawa na itikadi zao potofu katika Uislamu, kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyazungumza, na kubwa zaidi, si kubwa zaidi kuliko yote, lakini katika mambo makubwa ni kuwatweza na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama waridhika mtoto wako aende akasome mahali, kisha baada ya siku mbili tatu arudi awe anamkebehi na kumkejeli sahaba kama Abu Bakari au Umar au Uthmani au wote kwa ujumla, ukaridhika laana hiyo, maanake hiyo ni laana. Usitafute jambo hilo, hiyo ni laana ya 100%. Mimi nina uhakika kwamba hiyo ni laana, ni laana ya Allah. Anayewatukana watu hawa, huyo anastahiki kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumfanyii mujamala wala mudahala. Sasa kama wewe waridhika mtoto wako akasome hiyo dunia yake, apate hicho cha dunia, lakini potelea mbali, hata kama atamtukana Abu Bakari, hata kama atamtukana Umar na kumkufurisha na kusema atakayosema dhidi ya masahaba na wengineo katika watu wema, ikawa hilo wewe halikuumizi kwenye nafsi yako, basi fasna ma shi'ta, fanya utakavyo. Lakini kama bado una haya katika nafsi yako na bado unathamini kheri na mchango uliofanywa na watu hawa, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi afadhali mtoto wako akose elimu, na hawezi kukosa, mashule yako mengi. Kadhalika wewe shekhe au wewe mwalimu ambaye jamii inakutazama kwamba wewe ndiyo kiongozi, wadai kwamba wewe ni katika Ahlus Sunna. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala huwakufurisha Rafidha, katika wanawachuoni wenye kuwakufurisha Rafidha, Alimamu Shafi, Alimamu Al-Bukhari na wengineo, wanaona kwamba hawa ni makufara kwa itikadi walizokuwa nazo. Sasa wewe ni Shafi wa wapi? Wa Ujiji? Maana kama ni Shafi kwa Shafi hasa, Shafi haiko hivyo, iko mbali, hana ushirikiano na Rafidha. Sisi Ahlus Sunna kabla ya wao hawajatukataa, maana nimesoma mimi kwenye vitabu vyao, wao hawatutaki. Wasema inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakr laysa rabbana wala dhalika an-nabiyyu nabiyana, Mola ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, huyo si Mola wetu sisi, wala huyo nabii si nabii wetu sisi. Sasa wewe unataka umoja upi? Hiyo inayoifanya ni takia. Lakini vitabu vyao vya Kiswahili viko wazi. Vitabu vyao vya Kiswahili kama vya Kiarabu huwezi kusoma, vya Kiswahili viko wazi, vya kina Mayunga na wengineo wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mayunga wanavyoamini na Mashia wanavyoitakidi, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa na aliyemuua Mtume ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha na Hafsa, wao ndio wamemnyosha sumu. Mashia wanaitakidi si kwamba Mtume alikufa tu kwamba wakati wake ulifika na hakukuwa na kitu, la. Mashia wanavyoamini wakipitia Mayunga na tafsiri yake hii, anasema kwamba Aisha na Hafsa ndio waliomnyesha sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa. Chuki gani hizi sasa? Ni chuki za kiwango gani hizi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bado wewe shekhe, watu wa ushirikiano kwamba hawa hawana neno, hawa bwana hawa, kwa sababu sisi hawatutukanii mashekhe zetu, hadhara zetu wanahudhuria. Nini wewe bwana unataka kuangalia uluwa yako? Maslahi ya kidunia tu. Kuna watu walikitari kufa, wale Shah Ismaili Safawi, mshia huyo, alitokea Ardabil. Alipoingia katika mji wa Shiravan au Sharwan, waliuvamia mji katika Irani kule Shirawan au Shiravan wanaitwa sasa hivi. Waliuvamia mji ule, Wakamuua yule imamu baada ya kumwambia imamu khatibu pale juu ya mimbari siku ya Ijumaa, waliua zaidi ya watu 20,000. Wanamwambia sema Abu Bakari na Umaru ni kafiri, tangazia watu. Yule khatibu akakataa, wakampasua tumbo lake pale pale mbele za watu. Na yule mtawala wao wakamuua, alafu wakamkatakata slice, akapikwa akaliwa, wao wakamla. Bali walipoingia Baghdadi walikwenda mpaka kwenye kaburi la Abu Hanifa. Huyu sasa ni Abbas Shah Ismail the Great wanamwita, ndiye aliyekuja kuasisi Ushia ndani ya Iraq, kadhalika Irani. Babu yake, alafu yeye, alafu kuna mwingine, alafu yeye. Yeye ni khalifa kama watoto, wanamuita the Great Abbas al-Kabir. Hebu nipe ile Al-Anwar an-Nu'mani wake, nikizungumza amwamini, naona kama propaganda. Mimi sizungumzi propaganda. Kile ninachozungumza nina ushahidi nacho wa kutosha. Hebu nipe juzu ya pili, hii ya kwanza.